Niendelee kuomba tu wananchi wangu, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, tuendelee kumwombea rais wetu, anafanya kazi kubwa sana. Ni rais anayesikiliza kilio cha wabunge wake. Mimi leo nina miaka miwili nikiwa mbunge bungeni, kila ninachopeleka kuomba napewa. Nimeomba barabara zenu na imani mnaziona kila mnakopita katika jimbo la Ushetu, barabara nyingi zimefunguka. Tumshukuru Mungu kwa mvua hizi nyingi zimekwanguliwa, lakini nimewaambia TARURA na TANROADS waende sasa wakaziangalie. Mwenyezi Mungu amewaonyesha kwamba kwenye daraja mnatakiwa mweke daraja la aina gani na barabara wanatakiwa waziweke za aina gani. Niwatoe wasiwasi wananchi wangu, baada ya mvua hii kazi inaendelea kufanyika kufanya marekebisho kwenye barabara zote zilizokatika zote. Na barabara yenu iliyowachosha kabisa ya kutoka hapa Mpunze inapita Iponyangholo kuunganisha na Igwamanoni eti kwenye daraja lile tumepewa milioni 420. Muda wowote mkandarasi anakuja na mkataba umeshasainiwa. Tunaweka daraja zuri, daraja la kisasa kubwa, mtaliona pale, pamoja na barabara yake itawekewa moramu yote. Na barabara zangu baba paroko zote zinazojengwa ni za kiwango cha changarawe, kwa sababu barabara zote zilizoko kwenye jimbo la Ushetu nimeziondoa kwenye kutengenezwa na halmashauri, nimeziingiza kwenye mtandao wa TARURA pamoja na TANROADS. Kwa hiyo tembeeni kifua mbele wananchi wangu. Mheshimiwa Diwani ameomba kituo cha afya, ni kweli uko sahihi kwa mazingira yaliyoko Mpunze Sabasabini, lakini tutalifanyia kazi. Tumewapa shule ya form 5 na 6 ambayo itajengwa Sabasabini, lakini kwa upande wa hapa Mwenyezi Mungu tuendelee kuomba, nitapambana kutoa kituo cha afya, nitapambana. Tuendelee kuombeana uzima, kwa sababu ni ombi ambalo limeombwa na Mheshimiwa Diwani siku ya Krismasi na mkesha wa Krismasi na siku ambayo Emmanuel alizaliwa. Kwa hiyo nitapambana, nitafanikiwa. Tuendelee kusali. Lakini la mwisho, twendeni tukafanye kazi. Twendeni tukafanye kazi. Tunapoingia kanisani tunahitaji kutoa sadaka. Kila jambo tunalofanya kwenye jumuiya tunahitaji kutoa sadaka, sio kweli? Bila kufanya kazi hatuwezi kujenga kanisa letu. Niwaombe waumini wenzangu, twendeni tukafanye kazi, twendeni tukalime, twendeni tukalinde uchumi wetu, lakini pia tusisahau kubana matumizi. Niwaombe sana, kazi ya barabara niachieni na diwani wangu, kazi ya kujenga shule niachieni na diwani wangu, kazi ya kujenga zahanati tuachieni na diwani na Mheshimiwa Rais. Nyinyi nendeni mkafanye kazi, nendeni mkajenge uchumi wa familia zenu. Nahitaji kuongoza wananchi wenye uchumi imara, sihitaji kuongoza wananchi ombaomba. Ndio maana mnaniona mbunge wenu muda wote niko na ninyi, muda wote napita hapa barabarani. Mkandarasi akijichanganya kidogo tu ni naye, hospitalini wakijichanganya kidogo tu wahudumu ni nao, maeneo yote napita. Nendeni mkalime, nendeni mkafanye kazi, nendeni mkajenge uchumi wa familia zenu. Familia yenye uchumi imara haitetereki, kanisa lenye uchumi imara pia halitetereki. Kwa hiyo niendelee kuwasihi sana, lakini pia wazazi wenzangu, twendeni tukahakikisha watoto wetu tunawalea katika maadili mema ya Kikristo. Wazazi wengi tumesahau familia, tunabaki kwenye vikundi, na ukitoka kwenye kikundi ukifika nyumbani jioni usiku, mtoto hujamuuliza shuleni amepata na nini, njiani amekutana na nani, njiani amefanywa nini, shuleni ameambiwa nini. Unapotoka kwenye shughuli zako shambani, ukifika nyumbani unahamia kwenye Instagram, hauna muda kwa kuongea na mtoto wako. Niwaombe wazazi wenzangu, tukumbuke watoto wanahitaji malezi ya wazazi wao, watoto wanahitaji kuwa karibu na wazazi wao. Niwaombe sana hili tulisahau. Dunia inakimbia sana kama tofauti mnavyofikiria. Kwa hiyo naomba sana tukae karibu pia kwa ajili ya kuhakikisha malezi na maadili ya watoto wetu yanaendelea kuwa ya Kitanzania. Ndugu zangu, hapa leo sio kwenye kutoa hotuba kubwa sana, tunaendelea kuomba mshikamano, umoja na nguvu, tuendelee kulijenga kanisa la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Amenichomekea mtendaji wa kata, ameniambia zahanati ya hapa parokiani bado haijafunguliwa. Tuambie bado haijafunguliwa. Niwahakikishie Kesho ni Krismasi. Pamoja na kwamba ni sikukuu, lazima mganga mkuu aje hapa. Nitamwambia mganga mkuu aje hapa ili waweze kuiruhusu endelee kufanya kazi. Labda kuwe na sababu nyingine, lakini kama ni sababu ambazo ziko ndani ya uwezo wetu, kwa sababu mara ya kwanza niliambiwa kwamba shida ilikuwa ni mhudumu kwamba sijui hana leseni, lakini sisi tutatumia busara, wahudumu waliopo waendelee kutumika kuwasaidia wananchi wetu bila kujali cheti wala certificate alionayo, ili mradi mtaalamu awe anajua kuwahudumia wananchi wetu. Hilo nitalisimamia kuanzia kesho. Daktari atakuja na baada ya Krismasi na imani nitafanya kazi, nitalifanyia kazi, nitafuatilia kwa karibu sana mwana paroko, na kuahidi hapa kanisani, liko ndani ya uwezo wetu. Daktari ni wa kwetu. Mheshimiwa Rais anahitaji wananchi wake wapate matibabu sahihi. Hatuwezi kuziachia hospitali za serikali peke yake, wakati kuna wataalamu ambao pia wana uwezo wa kufanya kazi kuwasaidia wananchi wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi waumini, nimekuja usiku huu na hili pia nimelipata, ameniambia mtendaji wenu. Kwa hiyo na uhakika kabla ya mwaka mpya mtafunguliwa mwanze kufanya kazi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu.